Yako mwambie Bwana, niko mbele zako hata leo, maana hakuna Mungu kama wewe. Uninenee kwa neno lako la uzima, unijalie Bwana kuelewa neno lako. Inua tu sauti yako, mwambie Mungu, hakuna kama wewe, na ndiposa nimekuja nikusikie wewe, maana neno lako Bwana linapasua miamba, neno lako Bwana linatingiza jangwa, neno lako linabadilisha, neno lako Bwana linainua. Sema na moyo wangu, sema na maisha yangu. Hakuna Mungu kama wewe mchana wa leo, hakuna neno kama lako mchana wa leo, hakuna ukuu na uwezo kama wako. Have your way, our God and our Father. Uturehemu na utuhudumie Bwana, kwa sababu tu wanao tu kazi ya mikono yako hata mchana wa leo. Wewe ni Bwana ambao umetujua, tuhudumie Bwana kwa utukufu wa jina lako. Hakuna kama wewe Baba. Oh, shandala babu ramayandala babu zikayandala babu zai. Have your way in our hearts, in our lives, oh God. Wacha neno lako lituponye, wacha neno lako Bwana litubadilishe, wacha neno lako Bwana lituangazie, na ili Bwana tukuletee utukufu na adhama zote katika maisha yetu, maana wewe pekee ni Mungu na hakuna aliye kama wewe hata mchana wa leo. You are worthy, our God and our Father. Unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Bwana, unaweza yasiyowezekana na wanadamu. Oh, hakuna wa kufanana na wewe Bwana wa neema. We worship and we give you glory. Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nizijue njia zako, nijue mawazo yako, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue. Sijui kama unatamani kuzidi kumjua Bwana hata leo, maana hiyo ndiyo sababu ya sisi kuja kanisani, tuendelee kumjua Bwana na njia zake, tuendelee kujua vile anavyotukusudia katika maisha yetu. Ni vizuri uwe na tamaa katika moyo wako ya kuzidi kujua Bwana na njia zake, ya kuzidi kujua mapenzi ya Bwana katika maisha yako, maana hiyo ndio itafanya ufikie kwa utukufu wa Bwana. Hiyo ndio itafanya umpendeze Jehova katika maisha yako hata leo. Oh, hatuna biashara ingine ila kumjua Mungu sana na kumpendeza katika kuyafuata mapenzi yake katika maisha yetu. Hata leo Bwana tunakuhitaji, utufungue macho yetu, utufungue ufahamu wetu Bwana, na ili tukujue sana katika jina la Yesu, tukufahamu Bwana na mawazo yako na njia zako, na ili Bwana tuishi kutimiza makusudi yako katika maisha yetu. Tunanyenyekea mbele zako Bwana, tunabondeka miguuni mwako Bwana. Hakuna.
Baba ndiye muumba wetu, sisi tu kazi ya mikono yako Bwana, na tu kundi la malisho yako, na tunasema wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Hata leo umetuhurumia, ukatupa neema ya kuja katika madhabahu, ukatupa neema ya kuja katika nyumba yako. Utukufu na adhama zikurudie. Tunanyenyekea useme nasi, tunanyenyekea utujaze, tunanyenyekea Bwana utulishe na utunyweshe maji ya uzima na mkate wa uzima. Bwana, mimi ni chombo tu, ninashuka Bwana, unitumie ili kila mmoja anayenisikia aweze kuelewa mapenzi yako na aweze kuimarika sawa sawa na mapenzi yako. Bariki kila mzee, bariki kila mama, bariki kila kijana na hata kila mtoto anayefikiwa na sauti hii, hata wale wanaotusikia kwa mtandao, Bwana uwahudumie. Tunakushukuru maana uwepo wako uko pamoja nasi. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Shangilia Bwana vizuri, shangilia Bwana. Amen, amen. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, nashukuru Mungu tena kwa nafasi ya kusimama mbele zenu na kuwafundisha neno la Bwana, na nashukuru Mungu. Tumekuwa shuleni kama vile nimewajulisha, na tumeendelea kukumbushwa mambo mengi, na juzi tulikuwa tunakumbushwa interpretation ya Biblia ilianza lini. Zamani watu walikuwa wanasoma tu Biblia na wanafunga. Unakumbuka Yesu anaingia katika hekalu, anachukua gombo la chuo nabii Isaya na anasoma na baadaye anafunga na anasema neno hilo limetimilika leo. Praise. Hakukuwa na interpretation. Haleluya. Hakukuwa na kuelezea, alisema tu neno hilo limefanya nini? Limetimia. Lakini wakati wa Israeli mwaka wa 586 BC walipochukuliwa mateka wakatawanyika kule Babiloni, walianzisha vitu vinaitwa sinagogi. Sinagogi ambayo Waislamu wanasema ni misikiti. Walianzisha sinagogi, na kwenye masinagogi huko ndiko kina Paulo waliingia, na walipokuwa wanasoma lile neno walijaribu kuelezea, amen, neno hilo inamaanisha nini, na kuanzia pale kukaanza kuwa na interpretations. Sasa tunaambia mtu enda usome neno la Mungu alafu unakuja kututafsiria na kutueleza vile umesikia Bwana anasema kupitia hilo neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. So leo mimi nimekuja kuinterpret kile Bwana ametia moyoni mwangu. Amen. Kutoka kwa neno lake. Praise the name of the living God. Ili tuweze kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo niko na tafsiri ambayo Bwana amenipea. Nataka kuongea kuhusu habari ya kukaa katika ushirika na Kristo. Habari ya kukaa katika ushirika na Kristo. Nataka kutafsiri mambo ya kukaa katika ushirika na Kristo. Haleluya! Ili ujielewe kwa nini uko kwa kanisa, kwa nini uko kwa imani ulionayo siku ya leo. Imani hiyo na hiyo wokovu ulionayo, kusudi kubwa ni ukae katika ushirika na Kristo Yesu. Haleluya! Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyo peke yake ndiye mtu wa muhimu zaidi ya wanadamu wengine wote ambaye tunahitaji kuwa na ushirika na yeye katika maisha yetu. Nataka tusome neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tusome Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9. Ya, tusome wote. Unasema God who has called you into fellowship with his son Jesus Christ our Lord is faithful. Tusome tena. Yes. Who has called you into fellowship with his son Jesus Christ our Lord. And I like that. We have been called into fellowship with Jesus Christ. Amen. Tumeitwa ili kuwa ama kukaa katika ushirika na Bwana wetu Yesu Kristo. Na maandiko yanasema mwisho, huyo Mungu ni mwaminifu. Praise the name of the living God. Wakati Na Kristo Yesu mwana wake, na maandiko yanasema yeye ni mwaminifu. Mwaminifu kufanya nini? Kutusaidia, kutushughulikia wakati tumekubali kukaa katika ushirika na mwanawe Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawakai katika ushirika, wanaalika ushirika wa Kristo, lakini hawakai katika ushirika huo. Lakini mapenzi ya Mungu ni kwamba tukae katika huo ushirika. Amen. Pamoja na Kristo siku zote za maisha yetu. Praise the name of the living God. Ukiwa kwa biashara uko katika ushirika na Kristo. Ukiwa unatembea uko katika ushirika na Kristo. Ukiwa umeenda safari uko katika ushirika na Kristo. Haleluya. Ukiwa kwa chama unaendelea kuwa na ushirika na Kristo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema Mungu ni mwaminifu. God is faithful. Wakati unakaa katika ushirika na Kristo, Mungu ni mwaminifu na ataonyesha uaminifu wake katika maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Nataka tusome scenario ya mama mmoja katika kitabu cha Ruth. Baada ya Judges ni kitabu cha Ruth. Baada ya kitabu cha Waamuzi ni kitabu cha Ruth. Kuna mama hapo anaitwa Ruth ambaye aliingia katika ushirika na Naomi na akaamua ya kwamba hii ushirika siondoki. Amen. Nitakuwa na ushirika na Naomi hata kama mzee wangu amekufa na hata kama Naomi anakaa hata zaa, nitakuwa na ushirika na yeye. Amen. Nitatembea na yeye, nitakaa na yeye, na popote atakaa nitakaa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na hii inatuonyesha kuhusu uhusiano wetu na Kristo ya kwamba tunatakana kuwa kama Ruth ambaye baada ya kukutana na Naomi akajua huyu ni mtu wa dhamana kwa maisha yangu. Amen. Praise the name of the living God. I cannot let her go. Siwezi mwacha aende na nibaki peke yangu. Praise the name of the living God. Nitakaa nikiwa na ushirika na yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome mstari wa 14 kuendelea. Hii ilikuwa ni baada ya Naomi kutoroka njaa, akaenda nchi ya Moabu, lakini huko pia Mungu akafanya mapenzi yake, maana kando na sisi kutorokea mambo ya Mungu ama mambo yale tunafikiria hatutakani kuvumilia, pia Mungu huwa bado anafanya kazi. Amen. Na juzi tulikuwa tunaulizwa kwa darasa, tulikuwa nasoma kitabu cha Jona na tukaulizwa, what are you running away from? Ni nini unatorokea? Na unapotoroka ujue Mungu is in control. Amen. Yona alikuwa anatoroka asiende Nineve, lakini hata huko kwa maji Mungu alihakikisha amehubiria wale wa jamaa wa meli na wakajua kuna Mungu muumba wa mbingu na nchi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fikiri unatoroka, but God will still follow up with you. Amen. Naomi alitoroka njaa, lakini Mungu alifollow up na Naomi na kupitia kwake akamlete dada anaitwa Ruth katika ufalme wa Jehova. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuanzie mstari wa 14. Wow, tusome. Nao wakapaza sauti zao wakalia, wakalia tena, alafu na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruth akaambatana naye. Amen. Orpa alikuwa ameolewa pamoja na Ruth katika nyumba ya Naomi. Naomi alikuwa na vijana wawili, Malon na Kilioni. Amen. Ambao walioa hawa wasichana wa Moabu. Praise the name of the living God. Lakini kukawa na nafikiri wahubiri wengine wanatumia wanasema labda laana ya ukoo. Haleluya. Maana mzee alikufa, baada ya muda mfupi vijana wake wakakufa. Amen. Praise the name of the living God. Na wakakufa bila kuacha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda wahubiri wengine wakihubiri wanaitafsiri labda wanasema hapa kulikuwa na laana. Amen. Ambayo iliua jamii yote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Mimi sitaki kujua kile kilikuweko, ninajua kifo kiko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema baada yao vijana wakufa na mzee kufa, Naomi akaamua.
Too much. Afadhali ile nilikuwa ninatorokea. Imagine alikuwa anatoroka njaa, lakini kule alienda kufikiri atapata msaada, mambo ikawa moto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu wameondoka kanisani na wametoroka, maana wanasema kwa kanisa kuna hii na hii, lakini kule wanaenda mambo inakuwa moto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana huko hakuna Mungu. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Naomi akaenda akiwa amejaa, lakini alirudi akiwa empty kulingana na maneno yake. Amen. Anasema nilienda nimejaa, lakini nimerudi nikiwa empty. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyu mama alitaka kurudi, hawa wasichana wajane aliwaambia, rudini kwa watu wenu na kwa miungu yenu. Amen. Mimi niende zangu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema baada ya kusii mara mbili, ule mmoja anaitwa Orpa akambusu mama akamwambia bye. Amen. Wacha nirudi kwa watu wetu na kwa miungu yetu. Haleluya. Praise the name of the living God. Lakini Ruth akasema hapana, mimi sikuachi. Mimi sirudi kwa watu wetu na sirudi kwa miungu yetu. I will follow you. Praise the name of the living God. Angalia jirani, mwambie usirudi kwa watu wenu na miungu yenu. Mwangalie vizuri, mwambie usirudi kwa watu wenu na miungu yenu. Shikamana na Kristo. Amen. Yeye ndiye ana Mungu wa kweli na yeye ndiye ana watu wa kweli. Amen. Real people are the people with Christ Jesus. Amen. Maana hawa ndio watu watakaoishi milele. Amen. Hawa ndio watu walio na uzima wa milele. Praise the name of the living God. Na hawa ndio watakao kuwa watu wako na Mungu wa Kristo atakao kuwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomi akajaribu kumsihi Ruth, lakini Ruth akamwambia sikuachi mama. Tuendelee basi nyingine. Inasema nini? Tusome. Naye akasema, tazama, shemeji yako ameenda kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe ufuate shemeji yako. Amen. Haleluya. Geukia mtu mwambie siachi Mungu. Mwambie sitoki huku. Hata kama shemeji ameenda, sitafuata shemeji. Haleluya. Nitakaa hapa nimtumikie Mungu aliye hai. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa shemeji ameenda, na masauti kama hiyo huja kanisani. Eh? Ndugu nani si alikuwa hapa, si alienda. Dada fulani si tulikuwa naye, si alienda. Haleluya. Wewe bado unafanya fanya nini hapa? Ni vizuri kujielewa na ni vizuri kuwa na msimamo wako, ili usifuate yoyote, ufuate yule uliyeitwa kuwa na ushirika na yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ya, maana wakati mwingine watu wanaondoka kwa sababu wengine wameondoka, watu wanarejea nyuma kwa sababu wengine wamerejea nyuma. Huyu mama alisema mimi sirudi. Amen. Haleluya. Geukia mtu mwambie hata kama wamerejea mimi sirejei huko. Mwangalie vizuri mwambie hata kama wamerudi huko mimi sirudi huko. Praise the name of the living God. Ruth alikuwa na msimamo. Mama akamwambia shemeji. Shemeji ni mtu wa karibu. Haleluya. Amerudi nyuma. Amerudi kwa miungu yao na kwa watu wao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna hiyo desturi Kenya. Ikifika wakati ya siasa, sisi wote tunaenda kwa tribal yetu. Kila mtu anajua mimi ndio Mkikuyu. Sasa hatujui. Wacha 2027 ikuje. Ndio tutaanza kuangalia na kwa kanisa, wewe ni Mkikuyu. Oh, wewe ni Mkale. Tunarudi kwa watu wetu na kwa miungu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasahau Kristo aliyetuita. Haleluya. Haleluya. Tuliona watu wakati wa 207, watu wengine wameishi kwa kanisa pamoja na ndio wanaenda kuchomea wenzao, na wameishi pamoja kwa kanisa, maana tumerudi kwa watu wetu na kwa miungu yetu. Haleluya. Tumeachana na ushirika na Kristo. Amen. Praise the name of the living God. Tukishakuwa ndani ya Kristo, akiwa Mluya wewe ni wa maana. Haleluya. Ukiwa Mkale wewe ni wa maana. Praise the name of the living God. Na wewe ndio watu wetu sasa. Haleluya.
Wetu. Mwangalie vizuri, mwambie wewe ndiye mtu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Huyu msichana akarudi kwa watu wao, akaachana na huyu mama anaitwa Naomi, na huko ndiye alikuwa ameolewa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Sasa huyu mama baada ya kusukumwa sana akasema, po Naomi, wewe enda, hata Kenya unaongea ni ukweli, hauwezi zaa, hata nikikufuata yawezekana sitaolewa, hata nikikufuata yawezekana sitafanikiwa, wacha nirudi kwa watu wetu na kwa miungu yetu. Haleluya! Na hiyo inakuwa the end of the story. Amen. Hatumuoni Orpa tena, hatuoni akifuatwa tena, maana alirudi kule ambako Mungu hakutaka arudi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo kuna watu wameinuka na wanajaribu kumpembeleza watu turudishwe kule. Tumekataa katika jina la Yesu. Tutaendelea kuambatana na Kristo, tutashikamana na Kristo, tutakuwa na uhusiano na Kristo, maana Mungu ni mwaminifu aliyetuita. Praise the name of the living God. Ruth akaendelea hapo chini akasema nini? Tusome. Hai, tusome na nguvu. Naye Ruth akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako na wewe ukaapo na watu wako na Mungu wako. Praise the name of the living God. Huyu ni mama aliyekata kauli akasema, pahali utaenda Naomi, na mimi nitaenda. Haleluya! Mahali utakaa Naomi, hapo ndipo nitakaa. Ninaomba tuende mahali Yesu anaenda na tukae mahali Yesu anakaa, na watu wa Yesu wakuwe watu wetu, na Mungu wa Yesu aliyemtoa kaburini akuwe Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Akamwambia Naomi, sikuache. Ukienda hivi, ukikata hivi, ukianguka nayo. Unajua miaka 10 inakuja, watoto wenye watazaliwa utawaambiaga anguka nayo, wanakuza nini ni hiyo? Bwana Yesu, unajua kuna story tunaambiwa siku hizi na wale watu wazima hapo mbele yetu, unashindwa what is that? Hallelujah. Praise the name of the living God. So Naomi, Ruth akakata, akapiga moyo konde na akasema, siwachi huyu, ninaambatana na huyu mama, maana huyu ndiye destiny yangu, huyu ndiye uzima wangu, huyu ndiye niliyeitwa kuwa na ushirika na yeye. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Ruth ni mfano wako na Naomi ni mfano wa Yesu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Ruth na Orpa ni mfano wa watu. Amina, tutigacoka guthii. Amina, tutigacoka kuuga. Yes, wakarudi kwa miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wewe unasemaje? Hawa wanasema hivyo, matigacoka kuuga amina. Wewe unauga aje? Uliza jirani, wewe unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanasema hawatarudi kusema amen. Hawa wanarudi wanasema hawatarudi kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ruth alikuwa, unajua hata kanisa la Mungu limekaa hivyo. Amen. Kuna watu tu mashida kidogo na machangamoto kidogo ikitokea, wako wepesi wa kurudi. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wepesi sana wa kurudi kule nyuma, wa kurudi kwa mambo ile waliokuwa wametolewa. Amen. Maana ninaamini Mungu alikuwa na purpose na maisha ya Orpa na maisha ya Ruth. Amen. Lakini hata kama Mungu ako na purpose with your life, kuna mambo lazima wewe ufanye. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba Mungu alipendelea Ruth. Hapana, wote walipewa opportunity. Maandiko inasema mbio sio kwa wenye walio hodari, wala pesa haipatikani na walio na hekima, lakini nafasi na wakati Mungu huwapea wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie kila mmoja wetu amepewa nafasi.
Ya kuwa na ushirika na Kristo. Angalia yeye, mwambie kila mmoja wetu amepewa hiyo nafasi. Sasa ni wewe ujue vile utaamua. Amen. Kama utakuwa na Kristo na ushirika na Kristo, ama utaamua nitarudi kwa watu wetu na kwa miungu yetu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua inafika majira unakuta watu wanarudi kwa yale mambo na wanaacha kuwa na ushirika na Kristo. Praise the name of the living God. Huyu mama alisema usinisini kuacha. Hata mimi naambia Yesu usijaribu. Haleluya. Maana wakati mwingine kufuata Yesu iko na majaribu na mashida. Kama ule mama alikuja kwa Yesu, badala ya Yesu ampokee, anaanza kumwambia unajua chakula ya watoto haifai kupewa umbwa. Unaweza endelea kufuata mtu mwenye anapita umbwa. Haleluya. Bwana asifiwe. In short, Yesu alikuwa anaambia huyu mama, you are a dog. You are not supposed to enjoy the miracles. They belong to the children. Hallelujah. Chakula ni ya watoto. Lakini mama akamwambia Yesu, hata ukijaribu mimi sikuachi. I have to get my miracle. Akamwambia Yesu, sikia, hata umbwa wanakulaga makombe. Kwa hivyo sina haja na hiyo chakula umeweka kwa plate. Nataka zile zimemwagika chini. Yesu akasema sijaona imani kubwa kama hii. Praise the name of the living God. Mama ambaye anasema mimi sikuachi. Niko na wewe bamba tu bamba mpaka nipate kile nahitaji. Praise the name of the living God. Angalia jirani, mwambie kaa katika ushirika na Kristo. Tingiza yeye tena, mwambie kaa katika ushirika na Kristo. Haleluya. Haleluya. Huyu mama akashika huyu mama mwingine Naomi, akakamkatalia na akaenda na yeye. Haleluya. Hajui kesho kutakuwaje, hajui ni nini kimemngojea, lakini amesema mahali mama utaenda ninaenda, mahali utakaa nitakaa, watu wako ni watu wangu, Mungu wako ni Mungu wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda mpaka nchi ya Israeli. Wamama walipoona Naomi, maana alikuwa mama mwenye sifa, alikuwa mama mwenye kujulikana. Amen. Walipoona Naomi wakaulizana, huyo si ni Naomi? Huyo si ni Naomi? Wakakuja kwa gate. Mama Naomi akafika akawaambia, tafadhali, tafadhali, msiniite Naomi, muniite Mara, maana mkono wa Mungu umekuwa mzito juu yangu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda nimejaa, lakini nimerudi nikiwa empty, maana nilitoroka nikifikiri ninajisaidia, lakini kumbe nikaingia kwa ubaya zaidi. Haleluya! Kuna watu wanatoroka wakifikiri wanajisaidia, lakini mwisho unaumia sana. Amen. Praise the name of the living God. Tingiza mtu mwambie usitoroke kwa nyumba ya Mungu. Si umwambie tena usitoroke kwa nyumba ya Mungu. Utafikiri unajisaidia. Haleluya. Hey, haleluya. Huyu mama akarudi, lakini nashukuru alirudi na huyu binti ambaye aliamua ushirika wangu na mama siumalizi kwa sababu kijana amekufa. Kijana ndiyo amekufa, but my fellowship with this woman will continue. Akarudi na mama, hata kama ndio alikuwa ametoroka, lakini ni mama wa nyumba ya maagano. We ni mama aliye kwa nyumba ya maagano. Praise the name of the living God. Ni mama ambaye ako kwa nyumba yenye ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi na huyu mama. Maandiko yanasema walipofika nchi akaanza kupiga mrogoto, maana hawakulima, walikuwa wametoroka, ilibidi wakule mrogoto. Haleluya. Msichana alipokuwa anapiga mrogoto, maandiko yanasema akaongozwa na Bwana kwa shamba ya Boazi. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Alipofika kwa shamba ya Boazi, Boazi akaona msichana mzuri mrembo, akauliza huyu msichana ni wa wapi? Akaambiwa huyu msichana ni yule alikuja na jamaa yako Naomi. Akasema huyo msichana aruhusiwe kurokota na msimtende mabaya, na hata ile maji ninakunywa akunywe, na ile chakula ninakula akuje akule. Praise the name of the living God. Mama jioni anarudisha ripoti, anaambia mama, leo nimekuwa mrogoto, nimepata kibali. Kuna mzee mwingine huko mzuri, mzee mzuri, mzee mzuri. Haleluya.
Haleluya. Amenifanya wema, amenitendea mambo mazuri. Kauliza anaitwa nani? Anaitwa Boazi. Akamwambia mama, akamwambia huyo ni mtu yetu. Sasa fanya hivi msichana yangu, uoge, utige kuikara. Sababu I'm seeing the future. Nataka niwaambie Jesus has the future for us. Jesus has the future for us. Tukikaa katika ushirika na yeye hatutaangamia. Tukikaa katika ushirika na yeye hatutapotea. Tukikaa katika ushirika na yeye we will not die hopeless. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia yeye, huyo ni jamaa wetu na huyo jamaa ninajua hana mtu. Haleluya. Akamwambia oga, paka mafuta, piga marashi. Alafu ukienda ulale kwa bibi yake pale chini. Jamaa, unajua jamaa alikuwa analalanga kwa kisiagi ya kupura ngano zake. Huko jaribu akamwambia uende kwa hiyo kisiagi ukome magori ya magori. Mzee ana stretch miguu hivi anasikia ndauti ya kile. Alafu story ikaendelea. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye Ruth akaolewa na Boazi. Msichana aliyekuja hana chochote, msichana aliyekuja hana jina, akawa land owner, akawa mtu wa maana. Haleluya! Hiyo mashamba yote, wafanyikazi wote wenye walikuwa wanamrushia mroboto, yani anawakomandi sasa. Nawaambia na wewe, wacha mchezo. The honor. Ukikaa na ushirika na Yesu utarithi. Kuna mambo mengi Bwana ametuandalia tuyarithi. Tukae katika ushirika na Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua nini? Baada ya miaka mingi huyu Ruth aliyeamua kukaa na ushirika na Naomi akawa shosho wa shosho wa shosho wa Yesu. Au ni mwanyita? Alikuwa shosho wa shosho wa Yesu. Amen. Wakati unasoma ile genealogy ya Yesu unakuta Ruth anatajwa, maana aliamua kukaa katika ushirika. Hautapotelea ukikaa katika ushirika na Kristo. Nisikize, hautapotelea. Watu wanaweza kukuchekelea, watu wanaweza kukuona mzee ambaye umekaa kuzubazuba, kazi yako ni kubeba Biblia, kazi yako ni kusema unaenda maombi. Nataka nikuambie hautapotelea. Haleluya! Kukaa katika ushirika na Yesu ina faida inayoshinda mambo yote. Amen. Orpa alipotelea, lakini Ruth hakupotelea mpaka Yesu anamuita shosho. Praise the name of the living God. Tingiza mtu mwambie hautapotelea. Angalia yeye mwambie ukikaa kwa ushirika na Yesu hautapotelea. Unaweza hangaika kama Ruth, upige miroboto, upige kereio, uonekane wewe ni mtu hivi hivi, lakini mwishowe hatima yako ni kubwa sana. Hallelujah. Your destiny is great. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nini juu ya mambo haya? Niruhusu nikupe tu mambo kadhaa unayohitaji. Okay, kabla hatujasoma mambo, tujaangalia mambo kadhaa, si tusome hii tu kidogo. John chapter 15. Ninaongea kuhusu kukaa katika ushirika na Kristo, wapendwa. Unaweza chekelewa, unaweza sumbuka hapa na pale kidogo, lakini ukidumisha hiyo kukaa na ushirika na Kristo, mambo mazuri yako mbele, mambo ambayo macho haijaona, masikio haijasikia, wala haijaingia katika moyo wa mwanadamu. Haleluya! Yeah, nani alidhania Ruth atakuja kuwa shosho wa Yesu? Lakini ni maamuzi yake ya kuamua kukaa na ushirika na huyu mama wa agano, huyu mama wa ahadi. Haleluya! Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4, chapter 15 verse 4. Tusome hapo. Tusome. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Praise the name of the living God. Yesu alikuwa anaonyesha wanafunzi ya kwamba kando na kwamba nimewachagua, kando na kwamba mmekuwa maapostolo, kuna kitu ya maana mnahitaji kuzingatia. Haleluya.
The name of the living God. Unajua saa ingine unaweza jisahau, eh? Lakini Yesu anawaambia hapana, sitaki mjisahau. Niliwaita wengine kutoka kuvua samaki, wengine niliwaita kutoka kwa forodha, wengine niliwaita kutoka kule kwa Mungiki, lakini nataka mkae katika ushirika na mimi. Amen. Praise the name of the living God. Maana mkiwa na mimi mambo ya maisha yenu itakuwa sawa. Praise the name of the living God. Mkiwa na mimi, mkiwa na ushirika na mimi, mtazaa matunda, mtakuwa watu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakutaka wasahau a very key thing, kukaa katika ushirika na yeye. Praise the name of the living God. Wacha nikupe mambo kadhaa ya kukusaidia kukaa katika ushirika na Kristo. Number one ni kutamani, desire or thirst to live in fellowship with Christ. Kuwa na ile kiu, kuwa na ile tamaa, kama vile Daudi anasema katika Zaburi ya 27 mstari wa 4 ya kwamba neno moja nimetaka na ndilo nitakalotafuta ni kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Haleluya! Zaburi ya 63 inasema roho yangu ya kushaukia na mwili wangu wakondea hekalu zako. Praise the name of the living God. Ama nyua zako. Daudi alikuwa na kiu, alikuwa na tamaa ya ushirika na Mungu siku zote za maisha yake. Haleluya, haleluya. Lazima utamani na uonyeshe ninatamani na nataka kukaa katika ushirika na Kristo. Namba 2, dhamini kukaa katika ushirika na Kristo. Dhamini, value dwelling in fellowship with Christ. Value, dhamini. Kwa maisha yetu kuna mambo tunadhamini. Mara nyingi nimetumia wamama wanadhamini nywele zao. Mvua ikinyesha, afadhali ainue marinda afunike nywele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Yeah. Na wewe kama Mkristo na mtu ambaye unakuja kanisani, dhamini, value to dwell in fellowship with Christ. Value, dhamini ya kwamba hii ndio kitu ya maana, hii ndio kitu ya muhimu, nahitaji kuangalia na kuitunza katika maisha yangu. Amen. Kukaa katika ushirika na Kristo. Value dwelling in fellowship with Christ. Dhamini. Watu wengine hawadhamini. Kama huyu Orpa, ninaona tu alikosa udhamana. Sasa huyu mama na ni mzee, hata tukifika huko sijui kama akakosa udhamana wake na akaamua kurudi kwa watu wao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kuwa na moyo wa kutii. Have an obedient heart. Kuwa na moyo wa kutii, maana ukitaka kukaa na Kristo kuna mwelekeo mbalimbali. Huyu Naomi alimnenea Ruth mambo mengi, alimwonyesha vile anatakana afanye, na alikuwa na moyo wa kutii, na hii ilimsaidia katika kukaa na ushirika na Naomi. Lazima tuwe na moyo wa kutii. Bwana anaweza kukuongoza kwa jambo fulani, ama anaweza kukuenenea neno fulani katika moyo wako. Amen. You must have an obedient heart. Praise the name of the living God. Ukikosa moyo wa kutii, hauwezi kaa katika ushirika na Kristo. Hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, la nne, be ready to fight the attacks. Kutakuwa na maattacks. Wakati umeamua kuwa na ushirika na Mungu, umeamua kukaa katika ushirika na Yesu, haikuwangi rahisi. Kuna mashambulizi, kuna maadui. Haleluya! Unakuta mambo ya jamii, unakuta mambo ya kazi, unakuta mambo mbalimbali zinakuja. Amen. You must be ready to fight ili ukae katika ushirika na Yesu. Ukiwa hauko tayari kupigana, utarudi nyuma kama Orpa. Haleluya. Orpa was not a fighter. Mimi naweza sema hivyo. Orpa was not a fighter. Alikuwa mama ambaye ni mwepesi kuachilia. Amen. Lakini Ruth anasema hii naipigania. Haleluya. Hata kama leo inaonekana ni kama hakuna matumaini, but I'm fighting for this. Maana kesho mambo inaweza badilika. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna maataki nyingi ya kuondoa watu kukaa katika Na Kristo. Usipokuwa a fighter, you will go back. You will leave that fellowship in Christ. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani, be a fighter. Kuwa kama Elisha, wakati wana wa manabii wanamvunja moyo, wanamwambia achana na Elijah, anawaambia nyamazeni. Haleluya, I'm not leaving this person, nitakuwa na ushirika na yeye mpaka mwisho. Amen. Maana pale mwisho kuna thawabu ninatazamia. Praise the name of the living God. Pale mwisho kuna thawabu. Yawezekana leo hakuna kitu ninapata, yawezekana hata leo sipewi nafasi ya kutabiri, lakini pale mwisho kuna thawabu. Ambia jirani, pale mwisho kuna thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Elisha was a fighter. Bwana asifiwe. Kukaa na ushirika na Yesu sio rahisi. You must be a fighter. Hallelujah. You must be a fighter. Maana attacks ni nyingi. Zingine zinatokana na watu wa karibu. Amen. Zingine zinatokana hata na pastor. Hallelujah. Unashinda na huyu pastor bado anatuna lakini sasa ametumiwa tu akuchallenge uone kama utakaa katika ushirika na Yesu. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anaweza tumia yoyote kuleta kikwazo kwa maisha yako ili aone umeamua namna gani. Haleluya. Haleluya. Shida ni kwamba sasa ile anatumia pasta, watu wanatuchukia, wanafikiri pasta ni mbaya. Pasta si mbaya. Yeye ni chombo tu katika vyombo. Haleluya. Bwana asifiwe. Si wakati mmoja na mtumishi wa Mungu anaitwa Jeremiah anaenda kutabiria watu. Wanaona Jeremiah akiwa mbaya sana. Eh? Anawaambia mambo, anamshika anamtupa kwa shimo. Haleluya. Kama hii ndio mtu analeta shida, si mtu hii. Wakati mwingine inakuwa hivyo, lakini ni vizuri kuelewa Mungu anaweza tumia yoyote ili ajaribu kuona wewe umeamua namna gani katika maisha yako. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Jambo la ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano na la mwisho, depend on the help of the Holy Spirit. Kubali kutegemea msaada wa Roho Mtakatifu. Kukaa katika ushirika na Yesu, you need another helper ili akuwezeshe. Kwa damu na nyama wakati mwingine inakuwa ngumu. Haleluya. Hey, haleluya. Unaona Petro wakati mambo inakuwa magumu anamkana Yesu, maana damu na nyama inashindwa. Haleluya. Lakini a time came when the Holy Spirit came upon this man, anasema even now I'm now ready, nimeamua kukaa na Yesu. Mkiamua kunisulubisha, munisulubishe. Amen. But now I'm not leaving this person, maana ana msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ana msaada wa Roho. Na mnajua Petro alisulubiwa. Petro alisulubiwa. Haleluya. Huyu jamaa tunaita Thomas ambaye alikuwa anashuku Yesu. Wanasemanga aliuawa hapa India. Aliuliwa India. Bwana Yesu asifiwe. He was a martyr in India. President sijui alifungwa na kamba akafungwa kwa farasi akavurutiwa chini until he died. Jamaa mwenye alikuwa na doubt Jesus, but the time came with the help of the Holy Spirit, he is now ready to die for that man ambaye alikuwa anashuku. Praise the name of the living God. Ukikosa Roho Mtakatifu, kuna wakati inafika unashindwa kukaa katika ushirika na Yesu. Unasema Jesus jisaidie na mimi nijisaidie. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hapo ndio Petro alifika akasema Yesu wewe jisaidie na mimi nijisaidie, tuone vile kutaenda. Lakini mwishowe mwenye alirudi kuomboleza ni Petro kwa sababu alijua nimekosa. Amen. Ningekaa katika ushirika na Yesu, kama ingebidi nisulubiwe na yeye, nisulubiwe na yeye. Haleluya. Praise the name of the living God. Unahitaji kutegemea msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu awabariki. Simama kwa miguu yako nikuombee. Haleluya. Bwana amenituma nikuhimize ya kwamba tukae katika ushirika na Kristo. Tukiwa kanisani, tukiwa kwa maisha yetu ya kila siku, tudhamini kukaa katika ushirika na Kristo. Inua tu mikono yako mbele za Bwana.
Funga macho yako, nyenyekeza moyo wako mbele za Bwana mchana wa leo, na ujihoji, ujiulize, je, nimekuwa nikikaa katika ushirika na Yesu ama nilirejea na nikarudi kule nyuma kwa mambo mengine yale ambaye labda niliona ni ya muhimu, lakini kumbe yamenigharimu na yanagharimu maisha yangu. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, umenituma na neno la kuelekeza watu wako ya kwamba tutafute kukaa katika ushirika na Kristo siku zote za maisha yetu. Bwana, nimewanenea kama vile Roho wako alinisaidia ya kwamba kama vile Ruth aliamua ya kwamba atakaa na Naomi na mwisho wake ulikuwa mwisho ulio na utukufu, kwa sababu alikaa katika ushirika na mtu aliyekuwa na agano na mtu aliyekuwa na ahadi, na Yesu ni zaidi ya Naomi. Bwana, naombea kila mmoja adhamini kukaa katika ushirika na Yesu, maana yeye ndiye aliye na uzima wetu wa milele, maana yeye ndiye aliye uzima wetu na yeye ndiye aliye mchungaji mwema. Naombea wazee wakakaa katika ushirika na Kristo, naombea wamama wakakae katika ushirika na Kristo, naombea vijana wakakae katika ushirika na Kristo siku zote za maisha yao. Kama kuna vita yoyote imeinuka ili waondoe, Bwana wape nguvu ya kupigana na kushinda katika jina la Yesu, maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda. Bwana wasaidie watu wako wakaone ushindi na wakazidi kukaa siku zote katika ushirika na Kristo. Naombea mahitaji yao, Bwana uzidi kuwahudumia katika mahitaji mbalimbali ambayo yako katika maisha yao. Naomba Bwana uwatendee, naomba uponye walio wagonjwa, naomba walio na madeni uwape neema ya kutoka kwa madeni, naomba wale wamefinyika katika hali ya kazi zao, Bwana ukumbuke kazi zao na uziinue katika jina la Yesu. Ninaomba neema kwa jamii zao, ninaomba neema kwa maisha yao, kila mmoja wao akaone neema maradufu ikimuinua na ikimsaidia katika jina la Yesu. Asante kwa kutuhudumia, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tumshangilie Bwana vizuri. Ambia jirani, kaa katika ushirika na Kristo.